Binti yangu Kitana. Ina maana Kitana amerudi?
Kitana. Kitana. Kitana mama, oh Kitana. Kitana, eh, Kitana.
Falo.
Naam mtukufu.
Kwa sasa akili yako haitakiwi kuwaza kumtafuta Kitana. Itabidi ufuatilie ni nini kinachosababisha mpaka wanaimaya wanakufa vifo vya ajabu.
Lakini mtukufu, ni amri ya chifu kuhakikisha tunamkamata Kitana na kumleta katika himaya hii, na ndivyo alivyotuelekeza mtukufu wangu.
Lakini si unaelewa kwa himaya imechafuka? Je, wanaimaya wakiisha? Alafu sisi tupo tunahangaika na kumtafuta Kitana. Swala Kitana niachieni mimi mwenyewe, nitajua nini nifanye. Fanya kama nilivyokuagiza.
Sawa, nimekuelewa mtukufu Zulu. Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Kitana. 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 Kitana, eh.
Hivi kwa nini Kopaku wanaua wanaimaya wa Mantare kabla mimi sijafika? Na kwa nini nashindwa kumzuia? Na nini azma yake?
Kitana. Kitana. Kitana.
Bado anahemi. Naweza kufanya kitu.
Kitana, wewe ndio umenisaidia. Asante sana kwa kunisaidia.
Ahena Mantare.
Amani iwe nawe Kilemba.
Nina shida na chifu. Nimepewa maagizo na malkia mdogo Nandela.
Chifu wangu, hii sio haki kabisa. Yaani ndo kwanza umefika, alafu tena unataka kuondoka. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Nzula malkia wangu, kumbuka kuna mambo mawili. Kuna haki na dharura. Hii ni dharura. Na umesikia fika, nimepewa taarifa Nandela anaumwa. Je, nawezaje kukaa hapa kwako? Nitakuwa na furaha gani na wewe ingali mwenzio mgonjwa?
Hata kama anaumwa, sikuna mtabibu wa himaya hii? Si aenda akamwangalie? Kwani ukienda wewe ndo atapona?
Nzula, ingekuwa wewe ndio mgonjwa, Nimepewa taarifa halafu nisije, ungejisikiaje?
Ahena Mantare.
Nimekwambia nitarudi baadaye.
Afadhali Maginga nimekuona. Nilikuwa naoga, cha ajabu namuona Manyakenda akiwa ananichungulia. Kwa mimi sijapenda tabia mdogo wako. Mimi ninachokuomba, kaa chini na ndugu yako na umkanye. Sijapenda tabia yako ananichungulia.
Sasa waungwana wa himaya ya Mantare huwa wanasalimiana kwanza. Kwa nini usinisalimie alafu ndo unieleze shida yako? Nisalimie.
Mimi sijakusimamisha hapa kisa salamu.
Ndio maana umechunguliwa. Tatizo lako una haraka haraka kwenye vitu vyako. Manyakenda kawa mwanaume kama kaanza kuchungulia, baada ya kuchungulia atakichukua kilichochunguliwa. Ila mimi nitamwambia, kwa sababu sio utaratibu kuchungulia, utaratibu ni kuchukua kilichochunguliwa. Nimesahau kukusalimia. Haina Mantare.
Toka! We mwanamke gani? Mwanamke uliziki kiasi kwamba kama vile unajiuza. We mwanamke gani usiolizika? Nikufanyie kitu gani? Kisa mimi ambelegeje nyonyomi ndo unanifanyia yote hayo? Kwani ukila ukishiba, umepungukiwa nini mke wangu?
Nilipitiwa tu na shetani. Mimi pia binadamu napitiwa mara moja moja, naomba unisamehe sana.
Sikiliza nikwambie, kama huyo shetani kakupitia, akakupitia huko huko kwenu, naomba utoke, sikutaki.
Lakini mume wangu, kumbuka mimi huku sina sehemu ya kwenda, na kwenye himaya hii mimi sina ndugu.
Hivi inawezekanaje we mke wa mtu alafu unaenda unatoka kwenye nyumba ya mtu? Kama sio malaya kumbe kitu gani? Unafikiri mimi nikuoneje wewe? Mimi naficha wapi aibu yangu? Naenda nahangaika, natafuta madawa ili nipone, nikulizishe kwa hicho unachokitaka. Lakini angalia unachoenda kunifanyia. Wewe unashindwa nini kunivumilia mimi?
Unisamehe mume wangu. Mume wangu, kumbuka mimi pia binadamu na mapungufu kibao tu. Mume wangu, mimi nakuahidi sitarudia tena, na hapa kwa jina la miungu siwezi kurudia tena kwa hichi nilichokifanya.
Miza, nakupenda sana mke wangu, lakini sio kwa hivi unavyonifanyia mimi. Mimi naumia moyoni kwangu. Mimi ni mwanaume. Matatizo niliyo nayo haya isiwe kama fimbo ya kunichapia mimi katika maisha yangu. Fikiria, mimi nitakuwa mgeni wa nani kwa hicho unachonifanyia? Mke wangu Minza, wewe umebaki kama mtetezi wangu katika maisha yangu na hili tatizo langu nililonalo. Lakini wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kutangaza aibu yangu. Kila kitu kinasambaa. Mbaya zaidi unaenda unatembea na wanaume ndani ya himaya hii hii. Afadhali ungetoka nje ya himaya mke wangu. Lakini sio kwa hivi sasa. Najisikia vibaya mimi. Nifanye nini? Haya matatizo mimi sikuyaomba mke wangu. Naomba unielewe, mimi sikuomba kuwa hivi. Kuwa mbelegeje sikuomba, ni matatizo.
Hapana, usiseme hivyo. Mbona mimi nimekuvumilia kwa vitu vingi mpaka leo hii tumefika hapa.
Kwa nini usinivumilie kwa hichi ambacho nimekukosea leo? Na kuahidi sirudii tena.
Sawa mke wangu, kwa kuwa nakupenda na hii ni nafasi nyingine nakupatia, naomba ufuate kile ambacho ninachokuelekeza. Sawa mke wangu? Inuka mke wangu.
Ahena Mantare mtukufu wangu.
Amani iwe nayo malkia wangu. Nimepokea taarifa kwamba wewe ni mgonjwa sana na hujiwezi kabisa, upo ndani umelala. Kulikoni upo hapo?
Ni kweli mimi ni mgonjwa chifu, lakini si mgonjwa hivyo ambavyo unadhani. Mimi naumwa moyo.
Unasumbuliwa na moyo?
Ndiyo mtukufu wangu. Unajua moyo wangu usipokuona wewe unapitia maumivu, na unafahamu fika wewe ndo tabibu wa moyo wangu. Naomba uwe karibu yangu kwa leo ili uweze kunitibu ya maradhi yanayonisumbua.
Hapana Malkia Nandela, kumbuka leo sio zamu yako. Leo ni zamu ya Malkia mkubwa Nzula.
Nalifahamu hilo kama sio zamu yangu, na ndio maana hata nikatumia njia hiyo ili nikupate kwa urahisi. Tafadhali usikatae. Na kingine, nimekuandalia chakula kizuri na kile kinywaji unachokipenda.
Sawa malkia wangu.
Ahena Mantare.
Amani iwe juu yako binti yangu.
Mama, nakushukuru sana. Na sio mimi tu. Kwenye hii himaya yote wewe tunakushukuru.
Kwa kipi binti yangu? Mbona unachozungumza sijakuelewa?
Mama, yeye maanisha tunakushukuru kwa uzao wako. Kitana amekuwa binti bora kwenye himaya yetu na anatusaidia sana. Mimi mwenyewe ametoka kunisaidia siku sio nyingi. Niliingia kwenye matatizo makubwa tena mazito, lakini alikotokea sikujua kaja akanisaidia.
Mimi ninavyojua Kitana alikuwa mikononi kwa chifu na sasa hivi ametoweka, hajulikani alipo. Wewe umemwona wapi?
Kitana yupo, tena yupo salama. Yupo salama kabisa, na mimi ndo amenisaidia.
Hii inawezekanaje? Na kama Kitana yupo, kwa nini asije kutusalimia wazazi wake?
Hilo sijui. Mimi yangu ni hayo tu.
Amadi di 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 da, amadi da di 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 da.
Kwani una shida gani wewe Manyakenda?
Amerejea. Amerejea.
Amerejea? Amerejea nani?
Siwezi nikakwambia. Kitana kwa macho yangu mawili nimemuona akimponyesha mtu wakati alikuwa amekufa. Amerejea uhai wake.
Wewe Manyakenda, nakujua vizuri tabia yako. Uombe ombe wako mimi siutaki. Yaani inavyoonekana kabisa hapa umetoka huko kuwachungulia wanawake ndio wamekufurumsha. Ndio maana unakimbia kimbia ovyo.
Amna. Mimi nilikuwa natoka kwenye maminazi kule. Wakati napita nikakutana na Kitana anamponyesha mtu amekufa kabisa. Lakini nashangaa mtu kanyanyuka.
Kwa macho yangu Kitana akapotea pale pale. Nimeogopa, ndio maana nimetoka mbio huko, najiuliza hajaniona kweli? Nahofia usalama wangu.
Wewe, Kitana yupi unayemzungumzia wewe? Wanaimaya wote hapa tunajua kwamba Kitana hayupo kwenye hii himaya. Kitana yupi huyo?
Tatizo lenu wanaimaya, yaani nikiwaambia ukweli mimi mnasema umbea. Mimi sijawahi kuongea umbea, mimi naongeaga vitu vya ukweli ninavyoviona. Hivi kwa nini hamtaki kuniamini eh? Haya, kama mniamini sawa. Alafu kinachonishangaza hivi, kwa nini chifu anashindwa kumdhibiti mtoto mdogo? Anaua watu, anarejesha watu uhai, yeye anajikuta ni nani? Au anashirikiana na Kopaku? Kopaku anaua afu yeye anawarudisha.
Manyakenda, tafadhali. Hizo habari za kumuingiza na chifu kwenye maongezi haya, naomba kabisa mimi unitoe. Tena sitaki unihusishe kabisa. Na tena uko unakoenda, usije ukasema umekutana na mimi umenipa hizo taarifa. Sijui umenielewa?
Aku, nimwambie nani? Wewe sasa unakoenda huko, ukikutana na Kitana utajua mwenyewe. Mimi sipo, mimi naondoka.
Naam Mama Nzura, nakusikiliza.
Zumo, nimekuita hapa kutokana na mambo yanayoendelea katika hii himaya, na nimejaribu sana kuongea na chifu lakini bado hajanielewa. Kwa hiyo wewe kama ni kijana wake, huenda ukiongea naye atakuelewa.
Ni mipango gani hiyo?
Ni kuhusu Nandela na mipango ya kumpindua chifu. Kwani hizi taarifa wewe unazijua?
Ndio nilikuwa nazo, lakini nilikuwa sijui kama Malkia Nandela anahusika. Wewe umezijuaje hizi taarifa Malkia?
Watu wangu wameniletea hizi taarifa na wamethibitisha kwamba ni za ukweli, ila chifu hataki kuniamini na wala sina njia ya kumwaminisha.
Sasa ulitaka mimi nifanye nini?
Nahitaji unisaidie kufanya uchunguzi na pia ujaribu kuongea na chifu, huenda wewe atakuelewa.
Sawa, nitajaribu.
Wande, nadhani sasa unaweza kaondoka. Tutaonana tena wakati mwingine.
Hivi Faru, haya mahusiano yetu tutaendelea kuyaficha mpaka lini?
Tambua wewe ni mpwa wa chifu. Na vipi kama chifu atafahamu kuwa mimi na wewe tuna mahusiano? Huoni kuwa utakuwa umeweka maisha yangu hatarini?
Sasa kwani yeye kujua kuna shida gani? Kwa sasa hivi haupo na mtu, uko peke yako, na mimi nahitaji kujulikana.
Wande, nisikilize Wande. Umefuata nini tena hapa?
Faru wa Zamba, mume wangu. Siamini hicho kilicho mbele yangu ndicho ambacho nakiona. Kumbe ulinitafutia sababu.
Nisikilize Wadeka. Nishakupa onyo kukanyaga nyumbani kwangu. Sihitaji kukuona tena ukileta miguu yako hapa. Fanya maisha yako, kaa mbali na mimi. Na kama utaendelea kunifuatilia, basi fahamu fika kuwa kifo kinakunyemelea.
Sawa. Asante. Najua unafanya yote haya kwa sababu ushaanzisha mahusiano mengine tena ndani ya hii himaya.
Wadeka, ulichokiona hapa na ulichokisikia chochote hapa, naomba ukiache hapa. Na kama nitakisikia sehemu nyingine yoyote ile, fahamu fika kuwa shingo yako itakuwa ni halali yangu. Unanijua vyema, mimi ndiye Faru wa Zamba.
Unaweza kuondoka. Toka!
Kilemba, vipi kuhusu ule mpango wa Zemina na Zumo? Maana bado hujanipa jibu lolote.
Kuhusu ule mpango nimeshaongea na Chaba, kwa hiyo hakuna jambo lolote litakaloharibika. Lakini mtukufu Zumo alikuwa anataka uthibitishaji, na mimi nimewahakikishia nitawathibitishia kwa hilo.
Vizuri sana, hongera kwa kazi nzuri, lakini uwe makini kwa sababu ili swala Zumo hataki kabisa kulifahamu.
Ni kitu gani iko? Au ni mipango gani ambayo hutaki Zumo ajue Malkia Nandela?